Februari 16, idara ya huduma ya magereza ya shirikisho katika wilaya ya Yamal Nenets Autonomous imeripoti kifo cha Alexei Navalny katika koloni ya adhabu, yani ndani ya gereza, na inasemekana kwamba Navalny alijisikia vibaya baada ya kutembea na kupoteza fahamu. Madaktari waliharakisha kutoa msaada, lakini majaribio ya kufufua yalichukua zaidi ya nusu saa, ila ikashindikana. Sasa mara baada ya taarifa za kifo chake kuweza kutangazwa, vyombo vya habari vya magharibi vimekuwa na mitazamo tofauti tofauti, lakini pia upande wa magharibi umekuwa na maoni tofauti tofauti, na mwitikio wa wanasiasa wa magharibi, viongozi na vyombo vya habari kwa habari za kifo cha Alexei Navalny umeonyesha wasiwasi wao, unafiki na kutokuwa waaminifu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Wanasema, "The reaction of Western leaders, politicians and media to the news of Alexei Navalny's death once again demonstrated their hypocrisy, cynicism." Miitikio ya viongozi wa magharibi, wanasiasa na vyombo vya habari kwa habari za kifo cha Alexei Navalny kwa mara nyingine tena ilionyesha unafiki wao, wasiwasi na utovu wa nidhamu. Wizara hiyo inasema hii ni mbinu ya Urusi ya kulaumiwa katika kila hali. Kwa kila kesi kama hiyo kuna maoni yaliyopikwa tayari katika hisa. Kama wizara ilivyobaini, hakuna maelezo zaidi ya majibu haya yote yalitayarishwa mapema. Anasema kipengele tofauti cha taarifa hizi zote ni kutokuwepo kabisa kwa dokezo la hitaji la kusubiri matokeo ya uchunguzi na uchunguzi wa kitaalamu, wizara iliongeza. Sasa magharibi wanasemaje? Nimefanikiwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali vya kimagharibi na nimeona maoni mbalimbali ya viongozi wengi tu wakiwa wanazungumza mitazamo yao tofauti tofauti. Kira Yarmysh, msemaji wa Navalny, anasema wakili wake alikuwa njiani kuelekea gerezani lililopo Kharp katika eneo la Yamalo Nenets. Msaidizi wa Navalny Leonid Volkov anasema mamlaka ya Urusi ilichapisha taarifa kwamba walimuua gerezani. Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi, aliandika kwenye kituo chake cha Telegram kwamba nchi za magharibi tayari zimefikia hitimisho bila ushahidi wa kimahakama, na anasema athari za mara moja katika mfumo wa shutuma za moja kwa moja dhidi ya Urusi zinajidhihirisha. Navalny ni kiongozi wa upinzani wa Urusi na mkosoaji mkubwa wa Rais Vladimir Putin. Alexei Navalny mwenye umri wa miaka 47 amefariki dunia akiwa katika gereza moja nchini humo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alisema Rais Vladimir Putin tayari alikuwa amejulishwa kuhusu kifo hicho na kwamba ni jukumu la madaktari kufafanua sababu yake. Lakini katibu wa habari wa Navalny upande wa Ukraine kupitia kwa rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky anasema Navalny ni wazi ameuawa na Putin. Akizungumza kutoka Berlin alikokuwa akitia saini mkataba wa usalama na Ujerumani, ameongeza kuwa Putin hajali nani atakufa mradi tu aendelee kuwa kileleni. Vile vile upande wa taifa la Marekani, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anasema kifo cha Navalny ikiwa kitathibitishwa kitakuwa ni ishara zaidi ya ukatili wa Putin. Anasema tuseme wazi, Urusi inawajibika, alisema kwenye mkutano wa usalama wa Munich nchini Ujerumani. Akizungumza mbele ya Harris, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kwamba ikiwa ripoti za kifo cha Navalny ni sahihi, zinasisitiza udhaifu na uozo wa Urusi. Anasema kifo chake katika gereza la Urusi na urekebishaji na uoga wa mtu mmoja unasisitiza tu udhaifu na uozo katika moyo wa mfumo ambao Putin ameunda. Blinken alisema kando ya mkutano huo huko Munich, Urusi inawajibika kwa hili, alisema. Vile vile, Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel anasema mpinzani huyo wa Urusi alipigania maadili ya uhuru na demokrasia na akajitolea kabisa. Anasema AU inashikilia serikali ya Urusi kwa jukumu la kifo hiki cha kutisha. Upande wa kiongozi wa Canada, huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Canada Melanie Joly, anasema kwamba ripoti za Navalny zilitoa uhuru wake kwa matumaini ya mustakabali bora na wa kidemokrasia kwa watu wa Urusi. Anasema ripoti za kifo chake ni ukumbusho mchungu wa kuendelea kwa utawala dhalimu wa Putin. Joly ameandika hivyo. Vile vile kutoka Jamhuri ya Czech, Jan Lipavsky, waziri wa mambo ya nje, ameandika kwenye mtandao wa X kwamba Urusi inawatendea raia wake kama inavyoshughulikia sera zake za kigeni. Imegeuka kuwa hali ya vurugu ambayo inaua watu ambao wana ndoto ya maisha bora ya baadaye, kama Nemtsov au sasa Navalny, kufungwa na kuteswa hadi kufa kwa kusimama dhidi ya Putin, alisema, akimaanisha mkosoaji wa Putin aliyeuawa Boris Nemtsov. Upande wa taifa la Ufaransa, Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Steven Sejourne anasema kwenye mtandao wa X, Alexei Navalny alilipa kwa maisha yake kwa upinzani wake kwa mfumo wa ukandamizaji. Kifo chake katika koloni la adhabu linatukumbusha ukweli wa utawala wa Vladimir Putin, Sejourne alisema akitoa salamu za rambirambi kwa familia ya Navalny na watu wa Urusi. Vilevile upande wa Ujerumani kupitia kansela Olaf Scholz anasema Navalny alilipa ujasiri wake na maisha yake. Scholz alikumbuka nyakati ambazo alizungumza na Navalny kuhusu ujasiri mkubwa ambao ulimsukuma kurejea Urusi baada ya kupata nafuu huko Berlin kutokana na shambulio la sumu. Anasema sasa amelipa ujasiri huu kwa maisha yake, alisema Scholz. Vilevile pia kutoka Italia, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni anasema kwenye taarifa kwamba kifo cha Navalny kilikuwa cha kutatanisha na kilikuwa onyo kwa ulimwengu wote. Anasema tunatoa rambirambi zetu za dhati na tunatumai kwamba uwazi kamili utafichuliwa juu ya tukio hili la kutatanisha, aliongeza. Lakini pia upande wa taifa la Latvia, Rais Edgar Rinkevics anasema chochote mawazo yako kuhusu Alexei Navalny kama mwanasiasa, aliuawa kikatili tu na Kremlin, amesema hivyo. Lakini upande wa NATO nao hawajabaki nyuma. Katibu Mkuu Jens Stoltenberg anasema amehuzunishwa sana na kufadhaishwa na ripoti za kifo cha Navalny. Anasema tunahitaji kuthibitisha ukweli wote na Urusi inahitaji kujibu maswali yote mazito kuhusu hali ya kifo chake. Upande wa Norway, waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth anasema kwamba serikali ya Urusi ina jukumu zito na amehuzunishwa na habari za kifo cha Navalny huko gerezani. Lakini upande wa Poland, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk ameahidi kamwe kuwasamehe wale waliohusika na kifo cha Navalny gerezani. Alexei anasema hatutawahi kukusahau na hatutawahi kuwasamehe, alisema kwenye mtandao wa X. Vile vile kiongozi mmoja wa Sweden Tobias Billstrom, ambaye yeye ni waziri wa mambo ya nje wa Uswidi, kwenye mtandao wa X ameandika habari za kutisha kuhusu Navalny ni za kweli, basi zinawakilisha uhalifu mwingine mbaya wa serikali ya Putin. Ukatili dhidi ya Navalny unaonyesha tena kwa nini ni muhimu kuendelea kupigana dhidi ya ubabe. Lakini kwa upande wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, naye hajabaki nyuma, anasema hizi ni habari mbaya. Kama mtetezi mkali zaidi wa demokrasia ya Urusi, Alexei Navalny alionyesha ujasiri wa ajabu katika maisha yake yote. Vilevile anaendelea tena kusema mawazo yangu yako kwa mke wake na watu wa Urusi ambao huu ni janga kubwa kwao. Vilevile Dmitry Muratov, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba kifo cha Navalny kilihusisha mauaji. Mhariri mkuu wa gazeti maarufu la kujitegemea la Urusi Novaya Gazeta anasema anaamini hali ya jela ilisababisha kifo chake. Haya ni maoni ambayo nimekusogezea ya viongozi mbalimbali wa Magharibi kuhusiana na kifo cha moja ya mwanasiasa ambaye ni mpinzani wa Putin huko kwenye taifa la Urusi. Lakini kinachoshangaza ni namna ambavyo wapinzani hawa wa Putin walivyoibuka na kumshutumu Putin kwamba amefanya mauaji ya Navalny Alexei, na hii ni kwa sababu alikuwa ni mpinzani wake wa kisiasa. Lakini Urusi wanasema huu ni unafiki wa nchi za Magharibi pamoja na vyombo vyao vya Magharibi, kwa sababu hawajaketi chini wala kufahamu uchunguzi, aidha aliuawa kweli au ni magonjwa mengineyo ambayo yalimkumba. Bali wanachokifanya sasa hivi ni kuendelea kupalizi mkaa ili kuendelea kutengeneza chuki dhidi ya mwamba Putin. Lakini pia kingine ni namna ambavyo inaonyesha pia namna ambavyo dunia imegawanyika, kwamba kuna upande wa Putin na upande wa Marekani. Hao wote waliosapoti ni wale wako upande wa Marekani, lakini walioko upande wa Putin, taifa la India, taifa la China, taifa la Brazil, taifa la Venezuela, taifa la ukiangalia kwa Afrika kwa mataifa mbalimbali pia kama kina Mali, Burkinabe, lakini pia ukiangalia mataifa kama ya Korea Kaskazini na mataifa mengineyo yanayomuunga mkono Urusi yamekaa kimya, yanasubiria hadi uchunguzi utakapoibuka, kwa sababu kifo chake hakijabainishwa, aidha ni ameuawa au ni jambo gani ambalo limesababisha. Sisi tutaendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yatakayokuwa yakiendelea kujiri juu ya taarifa za Alexei Navalny. Kuwa makini na vyombo vya habari vya kimagharibi, usipotoke mzee.
Mimi ni Richard Shwara S Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.